Of the nursing staff is based on fears of anything happening to the patient, then we will take decisive action. And therefore, as I said earlier, we have asked for investigations. This report should be with us by Monday evening, and we shall be able to make it public on Tuesday to you and to other people to know what is happening in this institution. And therefore, mine is just to appeal to those who pass information to be able to assure patients, their relatives, that they are safe when they are in this institution.
Unagonga mic.
And any act which compromises that safety, we have to address it. From the management, they have given their view. Yes, as a management, we can ask people to report, but we know sometimes it's difficult for people to report some of the things which might happen. But we urge people to use the boxes which are in the institution, to talk to the nurses, and to be able to report not only anything, but whatever happens in the institution. Because it's only through talking, reporting, that we can be able to react and do something. But I hope the management is going to be alert to this, is taking seriously the complaints of the public until we find those complaints have no basis. But if they have any basis, I want to assure you that action will be taken accordingly on basis of any evidence which emerges from our investigation.
Bwana CS, tumefahamu ya kwamba mjadala ulipozuka katika mtandao wa kijamii umeonyesha kwamba wanawake tangu mwaka 2016 wamesema kwamba wamekuwa wakipitia visa kama hivi. Je, siku za usoni wewe kama waziri wa afya unaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba wananchi watahisi ya kwamba wako salama endapo watajifungulia katika hospitali hii?
Nafikiria katika huo mtandao hata wengine wamezungumzia mambo ya mwaka wa 2012, si 16 peke yake. Wengine wamezungumza kama ni kitu kilitendeka kitambo, na kwa sababu mtu mmoja pengine ameweka katika mtandao, wengine wanajitokeza kuzungumza juu ya hiyo. Na sisemi kama ilitendeka, lakini sifikiri tunataka kukubali ya kwamba mwananchi hawezi kusema kitu ambacho si cha kweli. Lakini tukiendelea na uchunguzi ndio tutajua kama hao matamshi ama kile kinaendelea katika mtandao ni kitu ya kweli. Tukishafahamisha ya kwamba ni kitu ya kweli ama si ya kweli, basi tutaambia wananchi. Lakini ni jukumu letu kama hospitali, kama wizara kuhakikisha ya kwamba, na imekuwa hivyo tangu awali, kwamba mgonjwa yeyote ambaye yuko katika hospitali yuko salama, si Kenyatta peke yake, katika nchi mzima. Na tunajua kumekuwa visa pale na pale. Wakati mwingine upande wa Mwingi mtu aliingia kwa wodi akaua mgonjwa. Kwa hivyo hizo ni visa ambavyo hazitakiwi kufanyika, lakini wakati mwingine zinaweza fanyika. Jambo ni kwamba lazima ule usalama, mmeona hapa wameweka CCTV ndio wawe wanaweza kuangalia wagonjwa vile wanatembea. Wako na askari, wako na wauguzi ambao wanahudumia hao wagonjwa. Haja yetu ya kwanza ni kuona ya kwamba iko usalama na kila mtu akiwa katika hospitali yu salama. Lakini ikiwa kuna upungufu, na sitaki kusema siku za usoni, nataka kwanza niseme ni nia yangu kusema ya kwamba ningependa kumekuwa na usalama, na ikiwa huo usalama haukuwa thabiti, kwanza ni nia tuangalie ni kwa nini haukuwa na uthabiti, na tukiendelea mbele kutokana na hayo, lazima tuhakikishe usalama wa wagonjwa, si wagonjwa peke yao, jamii zao ambao wanakuja kuwaona, na ikiwa kuna mahala ambapo chuo ama hospitali haiweki mikakati ya kutosha, lazima tuzingatie ya kwamba imewekwa. Kwa hivyo nafikiria si kitu ya kufurahia, ni kitu ya huzuni. Na kwa hivyo ningewasihi watu wafahamu ya kwamba watu wamezungumza, lazima tuchunguze. Tukishachunguza tutatoa jawabu, na ikiwa kama nilivyosema kuna upungufu, Wa usalama ama nini, tutafanya lile lolote linawezekana kuhakikisha usalama uthabiti katika hospitali hii na zingine katika nchi nzima. Kwa sasa ningewasihi wale ambao wanatumia hii hospitali wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu wakija wakiwa wamelala, kwa sababu lazima hospitali ihakikishe kabla ya uchunguzi kutoka usalama unatosha.
Shukrani.
Asante sana.